Kwa nini milango saba? Kwa nini milango saba kufikia ukuu wako? Of course I'm a fan of seven. I like seven kwa sababu it is a miracle number. Mungu katengeneza dunia in 7 days. Mimi nimezaliwa tarehe 27 mwezi wa pili. Mmoja ya watoto wangu amezaliwa tarehe 27 mwezi wa pili, mwingine tarehe 27 mwezi wa 10. So lakini kuna other reasons why I like the number seven because it's a miracle number and it's a very holy number. Katika hiyo milango saba, mmoja ya mlango ambao I'm very very passionate about, very passionate about, na nitakusisitiza huu mlango uuchukulie serious, ni mlango wa relationship, marafiki, watu ambao wamekuzunguka, mazingira ya yani watu ambao wako kwenye mazingira yako, watu ambao you bring them close to you. Ni muhimu sana kujifunza namna ya kudeal na watu, kwa sababu kwa upande wa ndugu there is no way unaweza ukadisown ndugu zako. Ukizaliwa kwenye familia fulani, kama ni walevi, there is no way, yani hao ndo ndugu zako. Kama ni wachawi, hao ndo ndugu zako. But if it is friendship, kutengeneza urafiki, you can make a choice and you can end toxic relationships. Nina watu ambao nimekutana nao, their lives have been ruined, maisha yao yameharibika kwa sababu waliingia kwenye mahusiano ambayo ni very toxic, waliingia kwenye urafiki ambao ni very toxic. Leo hii wamerudishwa miaka 10, 20 nyuma kwa sababu ya rafiki mmoja, boyfriend mmoja, girlfriend mmoja, mme mmoja au mke mmoja. Relationships. Be very careful nani unamfungulia milango ya moyo wako, ya maisha yako. Be very careful. The bad thing about human beings ni kwamba yani fikra au mawazo au moyo wake ni kichaka, ni giza, huwezi kujua. But what I'm telling you, be very careful. And as always, kumbuka kwamba mafanikio ni mchakato.